Lengo kubwa la mafunzo hayo ilikuwa ni kuwapitisha katika mpango wa pili jumuishi wa masuala ya lishe wa kitaifa unaoitwa National Multisectoral Nutrition Action Plan 2 unaoanza utekelezaji wake 21-22 mpaka mwaka 2025-26. Na lengo kubwa ilikuwa ni kuwaonyesha kwamba wao kama sekta ya mifugo wanatakiwa wafanye nini katika kuhakikisha kwamba mpango huo unatekelezwa inavyopaswa. Lakini lengo la pili lilikuwa ni kwa ujumla wake kuwaelekeza juu ya masuala mazima ya lishe, kuwaelekeza hali ya lishe nchini na pia kwa pamoja kujadiliana jinsi gani wanaweza wakaongeza mchango wa sekta ya mifugo katika masuala ya lishe. Wote tunatambua kwamba lishe ni swala mtambuka na bado kama nchi tuna changamoto nyingi sana za kilishe kwa watoto na kina mama na kina baba. Yaani makundi yote yanalengwa na matatizo mengi ya lishe. Na katika mpango huu wa pili tunalenga kupigana na matatizo makuu matatu ambayo ni tatizo la utapiamlo wa chini na wa kuzidi, na pia matatizo ya tunasema micronutrient deficiencies au matatizo ya utapiamlo unaotokana na virutubishi, yani vitamini na madini. Kwa hiyo tulikuwa na kipindi kizuri sana na tumejadiliana mbinu bora za sekta ya mifugo wataweza kufanya nini, nao kama sekta ya mifugo wameweza kutueleza kwamba wamepanga kufanya nini na hivyo viashiria ambavyo vimewekwa katika huo mpango mkakati vitafikiwaje.
Na katika hilo sekta ya mifugo tunachangia kwa kiwango kikubwa sana maeneo ya lishe, hasa kwa upande wa supply ya protein, vyakula vile vya protini. Tunatoa nyama, tunatoa maziwa, tunatoa kwa upande wa sekta ya uvuvi, tunatoa samaki pia. Kwa hiyo tunachangia kwa kiwango kikubwa sana kuwapatia wananchi protein. Hivyo tuwahamasishe Watanzania wale nyama kwa wingi, wanywe maziwa kwa wingi, lakini pia wale samaki. Nyama hata wale ambao hawapendelei kula red meat, maana wengine huwa wanasema red meat ina madhara na kadhalika, lakini si kweli. Hata kama yapo sio madhara ambayo yanahatarisha sana afya ya binadamu. Lakini tuna aina nyingi za nyama, tuna kuku, tuna samaki. Basi kila kwa namna yoyote ile ni muhimu jamii ikahakikisha kwamba inapata protein kutoka katika vyanzo vyote hivyo vya nyama. Nyama ziko za red meat, ziko nyama ambazo ni white meat, lakini kuku, samaki na kadhalika, na wanyama wengine, sungura na wanyama wengine wadogo wadogo pia ni source nzuri ya protein. Kwa ni muhimu jamii kwa ujumla ikashiriki na ikahamasika kutumia bidhaa hizi za mifugo zinazotokana na mazao ya mifugo.